Textile industry na vingine vitano kwa pamoja vitaanza.
Hili sio la kusubiri mkurugenzi, yani kwa maelezo haya ya mkuu wa wilaya, yani ina maana hii fidia yani haraka sana walipwe, tuanze.
Tunaanza nayo fidia. Yes, na hela.
Wananchi waone, wanasikia uchumi wa viwanda sasa, wenyewe wanaosoma kwenye taarifa ya habari waone viwanda vinajengwa.
Na document tumeshazisaini, kila kitu kimeshakamilika. Waone
Kiwanda cha kwanza, kiwanda cha nini, kama maelekezo ya mkuu wa wilaya. Baada ya mkuu wa wilaya alienda ile ziara na mwenyekiti wa ulitutuma kipindi kile.
ile tour.
Nakumbuka ilikuwa twende wote, lakini ukapata mambo ya kitaifa.
Mambo yakagongana.
Kwa hiyo tulivyoenda akatuelekeza kwamba tuanze na kiwanda cha mbao kwa ajili ya kuboresha mazao nini products zetu za mbao hapa. Kwa pesa ya kiwanda cha mbao shilingi milioni 110 iko tayari.
Okay.
Na tunaitoa kwenye kikundi kimoja cha vijana Mwaiposa kama maelekezo yalivyokuwa, kwamba ulituambia kwamba sasa hela za 10% zifanye vitu ambavyo vitakuwa ni endelevu na vyenye manufaa kwa jamii. Sisi tumechukua maelekezo yako, tunaanza na kiwanda cha mbao. Muda si mfupi tutaanza kukijenga. Mashine tumeshapata, na ni mashine tulizopata ni za kisasa, zinatoka Ujerumani, zinatoka Australia na Uingereza. Kwa hiyo kutakuwa na kiwanda cha mbao kikubwa ambacho kitakuwa kinatoa product zenye ubora wa kimataifa. Tunaanza mwezi huu kiwanda chicho cha mbao, kisha turuhusu, tuambia tuendelee, tunaanza na tunataka ikiwezekana by mwishoni wa mwezi wa kwanza tukuite tukabidhi kiwanda chako.
Sawa. Hiyo mambo, hii kazi safi kabisa, nashukuru sana. Asante sana.